Wakati uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo ambao ulipangwa kufanyika Julai 7 jijini Mwanza ukiahirishwa hadi hapo utakapotangazwa tena, kikosi cha timu ya taifa kimeanza tena kujiwinda na michuano ya ubingwa wa Afrika kikiwa chini ya jopo la makocha watano, huku BFT ikiendelea na mazungumzo na serikali ya kuboresha mapungufu yaliyosababisha kuahirishwa kwa uchaguzi huo. Katibu mkuu wa BFT Makore Mashaga amesema uchaguzi pamoja na ushiriki wa timu ya taifa kwenye michuano ya ubingwa wa Afrika yote yana umuhimu wake, hivyo shirikisho limeweka tahadhari kuhakikisha kuwa kila moja linafanikiwa kwa wakati bila kuathiri chochote.
Kwa hiyo tunazingatia na yote tunakwenda nayo. Tunafanya maandalizi ya huo uchaguzi, lakini pia bado tunafanya maandalizi ya timu ya taifa kwenda kushiriki katika mashindano ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya timu yetu kujiandaa vizuri au kupata uzoefu kabla ya kwenda kushiriki mashindano makubwa ambayo tutategemea kushiriki, kwa sababu mbali ya haya mashindano ya Africa Boxing Championship, hii timu ambayo inajiandaa na mazoezi inatakiwa kwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola mwakani. Mwaka 2015 itatakiwa ishiriki mashindano All African Game, na 2016 itatakiwa ishiriki mashindano ya Olympic.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya taifa Remi Ngabo amesema ameridhishwa na mahudhurio ya mabondia wake mazoezini na kudai kuwa yanampa matumaini ya kujipanga upya, lakini ametoa wito kwa wadau kuiunga mkono timu hiyo ili angalau mabondia wake wapate uhakika wa kula na nauli baada ya mazoezi.
Vijana saizi wameanza kujirudi, kujipanga. Sasa tunajipanga sasa. Tunaangalia wachezaji wote, mfano wa kimataifa wapo Kidunda, kuna Maximilian, wote wale ambao wote wapo. Ila tu kama naweza karudia tena ni kwamba lengo kubwa linalotakiwa saizi ni wachezaji kupata chakula cha kutosha ili tuweze kuwapa mazoezi yanayozingatia mashindano hayo.
Nikiripoti kutoka uwanja wa ndani wa Taifa, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.